Ni moja kati ya wasanii ambao wameamua kuweka public maisha yake, yaani kwamba mahusiano yako yako public tu. Kuna namna ambavyo unajutia kuiweka hivyo kwamba kumweka Paula kwamba una mahusiano naye mpaka mmepata mtoto unaweka wazi, kuna namna unajutia?
Hapana, hapana, pengine labda ningekuwa nimemtoa mtu huko chaka alafu nikamleta duniani alafu vikatokea vitu ambavyo si sawa maybe, lakini sasa nimemchukua mtu mwenyewe maarufu, naelewa vizuri na ako powerful na nini na kila kitu kinaenda sawa, sijawahi jutia chochote. Yeah.
Hivi ilikuchukua muda gani mpaka kumzoea kuamua kuwa mpenzi wako? Yaani mlianza kwa urafiki au ilitokea tu moja kwa moja?
Kama mwaka hivi. Yeah, kama mwaka hivi kuangaliana na nini mpaka Yeah, mpaka yeye mwenyewe akagundua kwamba
Ilikuwa mwaka mzima? Mlianza kwa ushikaji?
Yeah, tumeanza kama washikaji ambao tunatakana.
Au ulikuwa unacheza challenge sana?
Baadaye ndio hivyo vyuma nini yeah, kimeumana.
Kuna story ambazo ulikuwa unasikia kumuhusu ukaona kabisa mbona haziko hivi?
Yeah, story nyingi sana haziko hivyo. That's why nimemfanya kuwa wife.
Hivi ni wewe umemfanya asipende tena mitandao sana kama zamani? Photoshoot zimepungua.
Kwa asilimia 65 naweza nikawa nimechangia, lakini asilimia nyingine ni yeye mwenyewe kuamua. Unajua unaweza kumwambia mtu kitu lakini asielewe. Kwa hiyo nimpongeze tu yeye mwenyewe kwa kuweza kubadilisha lifestyle na nafikiri maisha anaishi sasa hivi ni bora zaidi.
Ulienda na mama mtoto wako. Hivi mlienda na Amara siku ile au mlimwacha huko?
Ilikuwa siku moja tu kwa mara tulimwacha.
Okay.
Unajua kwa umri wake uliofikia sasa hivi siku moja pia anaweza kakaa.
Okay.
Yeah.
Ulienda na Paula kule. Hivi haikupita hata kitu kina sense kichwani kwamba linaweza likatokea la kutokea afu mama mtu nikashindwa kumkimbiza?
Hamna. Hamna. Mimi nilikuwa naamini kwamba tulimwomba Mungu na nikaamini kwamba Mungu atusikia, atatufikisha salama, tutafanya tulichoenda kukifanya na watu pia watapenda, wataenjoy na tutarudi. Especially ilikuwa ni siku za sikukuu, unaelewa. Alafu ilikuwa ni Yeye na siku yangu pia ya kuzaliwa, so nikaona acha niende na bibi.
So kama holiday fulani. Ilikuwa special.
Yeah, yeah.
Okay. Mario, wewe ni mshikaji wa Harmonize sana na Harmonize na yeye ana namna yake anafanya muziki wake. Una penetrate kama wako pia.
Yeah.
Harmonize kuna kipindi alimfanya mwanamke wake kama manager. Na wewe kuna siku tena ni mamake Paula Kajala. Na wewe kuna siku unaweza ukamfanya Paula awe manager wako?
Yeah. Yeye anapenda tu mziki lakini hajui kuhusu mziki. So nawezaje kumpa hiko kiti?
Okay.
Sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza au kina make sense kwenye upande huu.
Okay.
Yes.
Nakumbuka kuna siku ulikaa naye studio ukasema msanii mpya na nini, labda kuna visauti kaingiza kwenye nyimbo zako na nini.
Hamna, yani hata idea ya kuimba kusema kweli hana.
Hana. Kuna zile tu zile labda anaweza akaweka vionjo fulani.
Vionjo tu anaweza kuweka. Anaweza kuweka vionjo.